Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yangu Muislamu na hata wewe ambaye si Muislamu, leo nawaleteeni dua. Dua hii ukisoma kila Ijumaa, kila Ijumaa
ukasoma maneno haya alafu ukamwomba Mwenyezi Mungu lile ambalo wewe unalolitaka, Mwenyezi Mungu atakupa biidhnillahi taala. Waislamu tuliokuwa wengi sana tunaidharau sana siku ya Ijumaa, tunaipuuza sana siku ya Ijumaa. Ijumaa ina fadhila kubwa, Ijumaa ina mambo mengi sana. Ijumaa ni siku ambayo laiti kama mtu angefahamu thamani yake na ubora wake, basi hata maandalizi yake ya kujiandaa na Ijumaa yangekuwa makubwa sana, kuanzia usiku wake wa Ijumaa, bimaana usiku wa Alhamis kuamkia Ijumaa mpaka Ijumaa yenyewe. Lakini kwa bahati mbaya, kwa vile wengi leo tumeghafilika na dunia, tumejisahau, hata ile Ijumaa thamani yake na ubora wake watu wengi huwa hatuuoni. Leo nataka nikupe vitu vitatu hapa, kavifanye hivi kila siku ya Ijumaa, wallahi ladhim, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakubali haraka sana maombi yako, na kile ambacho wewe unachokiomba kwa Allah Mwenyezi Mungu atakupa biidhnillahi Ta'ala. Jambo la mwanzo kabisa, jambo la mwanzo kabisa, ikifika siku ya Ijumaa asubuhi ile, jitahidi sana ile asubuhi ya Ijumaa kabla kuchomoza jua la alfajiri, amka mapema, msalie Mtume Muhammadi mara 100. Sema Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ali Ibrahim fil alamina innaka hamidun majid. Allahumma, hivyo hivyo nakwenda mpaka mara 100. Fanya hivyo mara 100, mara 100. Ukimaliza kusema maneno hayo mara 100, njoo useme maneno ambayo aliyasema Nabiullahi Yunus alayhi salam. Sema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Kwa maelezo ya mtume wetu Muhammad kwamba mwenye kuyasema maneno haya basi kwa jambo lolote atakalotaka. Na hii ni ushahidi kabisa wa maneno ya Allah kwamba alipoomba Nabiullahi Yunus alayhi salam, Mwenyezi Mungu alipomwokoa katika dhiki akamwambia wakadhalika tunjil mu'minin, kwamba na hivyo hivyo ndio tunavyookoa waumini. Kwa hiyo ukiyasema mimi na wewe vile vile, ukaona haja yako, ukaona shida yako, basi Mwenyezi Mungu atakupa unachokitaka. Mwenyezi Mungu atakuondoshea ile dhiki uliyokuwa nayo kama vile alivyomuondoshea Nabiullahi Yunus alayhi salam. Aliyasema haya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamuondoshea dhiki, akamuondoshea yale yote ambayo kwamba yalikuwa yanampa dhiki, yanamkera, Allah akayaondosha kwa kuyasema maneno haya. Je, sasa mimi na wewe tunasema mara ngapi? Nataka nikupe idadi nzuri ya kuyasema maneno haya, japokuwa hata ukisema mara moja imetosha, lakini nataka nikupe idadi nzuri. Baada ya kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maneno haya sasa, hii ya kumswalia Mtume utafanya asubuhi ile ya Ijumaa, yani Ijumaa unafanya mara 100 kumswalia Mtume, alafu ukishaingia msikitini sasa, ukishaingia msikitini, yani ile kabla swala ya Ijumaa pale katikati pale, lete haya la ilaha illa anta subhanaka in kuntu minadh-dhalimin, nayo vile vile yafanye mara 100. La ilaha illa anta subhanaka in kuntu minadh-dhalimin, la ilaha illa anta subhanaka in kuntu minadh-dhalimin, la ilaha illa anta subhanaka in kuntu minadh-dhalimin, mara 100. Haya sasa unafanya tayari ushaingia wapi? Ushaingia msikitini. Yani ule muda kabla ya hutuba ya Ijumaa haijaanza, ule muda ambao kabla hutuba ya Ijumaa haijaanza. Kwa maana hiyo, wahi mapema pale msikitini Ijumaa, fika mapema, swali tahiyatul masjid. Baada ya kuswali tahiyatul masjid, ndio unakaa kitako sasa na tasbihi yako au vidole vyako unahesabu tu, la ilaha illa anta subhanaka in kuntu minadh-dhalimin, la ilaha illa anta subhanaka in kuntu minadh-dhalimin, la ilaha illa, mara ngapi? Mara 100. Ukimaliza mara 100, mwambie ya Rabbi nina shida kadhaa, ya Rabbi nina jambo kadhaa, ya Rabbi nina jambo kadhaa. Mwambie pale Mwenyezi Mungu shida zako pale, wallahi ladhim, Allah anakufungulia, Allah anakufungulia. Hiyo jambo la pili. Jambo la tatu, hiyo hiyo Ijumaa ikifika muda wa alasiri, tayari umesali alasiri, tayari alasiri imepita, kaa kama lisali moja hivi. Baada ya hapo Muislamu oh.
Baada ya hapo Muislamu, baada ya kupita lisali moja, baada ya hapo sasa soma maneno haya, soma maneno haya, yasikilize kwa makini sana haya maneno. Sema Allahumma inni Allahu, asema rabbi ikfini bihalalika an haramika. Awaza Allahumma ikfini bihalalika an haramika wa aghnini bifadlika amman siwaka. Narudia, Allahumma ikfini bihalalika an haramika wa aghnini bifadlika amman siwaka. Yasema haya mara 10. Allahumma ikfini bihalalika an haramika wa aghnini bifadlika amman siwaka. Wallahi ladhimu, Allah atakufanyia sahali kwa kila jambo. Allah atakubali dua zako na Allah atakufanyia wepesi kwa kila lile ambalo wewe unalomuomba biidhnillahi taala. Haya ni mambo matatu. Mswalie sana Mtume wetu Muhammad kwanza asubuhi, utapoingia msikitini unasema la ilaha illa anta subhanaka, baada hapo mwambie Mwenyezi Mungu jambo lako linalokukera. La mwisho kabisa baada ya asri sema Allahumma inni akfini, Allahumma akfini bihalalika na haramika wa aghnini bifadlika amman siwaka, kwa idadi utakayoweza, lakini kiuchache fanya angalau mara 10. Hii ni kwa ajili ya riziki, kwa ajili ya mali, kwa ajili ya pesa, kwa ajili ya nini, utakwenda kumwomba Mwenyezi Mungu, na hasa katika siku ya Ijumaa kama leo biidhnillahi taala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.